Of the Ogiek community are claiming that their lives are at risk due to their continued fight to take ownership of Mau Forest. Speaking in Nakuru yesterday after reporting to the police, the leaders noted that some politicians in the area were planning to eliminate them so that they can gain access to what they termed as their ancestral land.
Jana walichoma manyumba za Ogiek, manyumba 179. Watu wetu wengi wameshashikwa na wamefunguliwa makesi mingi. Sasa ni sisi ni kana kwamba tunagandamizwa ndio tunyamaze.
Kuna wanasiasa ambayo bibi zake na watoto zake wamelipwa. Pia kuna baadhi ya jamii ambayo wanafuatilia hii maneno ya uaji ambaye pia wamelipwa pamoja na bibi yao. Mbunge wetu ambaye Wanjora hajaguzia, mbunge wetu ya Mola hajaguza mambo yetu, lakini mbunge wa Kuresoi na ma MCAs wamekuwa wakifanya mikutano sehemu mbalimbali mpaka hapa Nakuru, Njoro na sehemu kwingineko, wakidai ya kwamba wanataka kichwa ya viongozi wetu. Sisi kama jamii Ogiek tumekataa na tunailaani kwa sababu hatungependa tuuliwe viongozi wetu.
Tunaambia serikali wachunguza wenye wanataka kutuulia viongozi wetu, sababu hii si mara ya kwanza. Viongozi wengi wameuawa katika jamii ya Ogiek, wenye wanapigania haki ya jamii ya Ogiek.
Hii mambo ya Mau, wengine wameona afadhali wengi wetu tutolewe ndio iwe rahisi, lakini bado tunasimama imara na tumemwambia serikali wachukue hatua, because we are here, we didn't fight for anybody, we fought for our ancestral land in Mau. And the purpose of Mau is for all of us. And we are protecting Mau not for the Ogiek community only,